Karibu mpenzi msikilizaji, na hii ni Umaarufu sehemu ya 7. Sehemu ya 6 tuliishia pale ambapo Pamela alitakiwa mpeleke baba yake mahali alipopata pesa. Na sasa tuendelee. Niliwaza nikasema siko tayari kuumbuka. Nilimpigia simu Viki ili niweze kumpanga. Thank you for using Vodacom Network. The number you are calling is not available. Please try again later. Asante kwa kutumia mtandao wa Vodacom. Namba unayoipigia haipatikani kwa sasa. Tafadhali jaribu tena baadaye. Hilo ndo jibu nililopata baada ya kupiga namba ya Viki. Mungu wangu, mbona naumbuka mapema hivi? Nilijiongelea mwenyewe. Wakati bado nawaza cha kufanya, baba yangu alitoka ndani akaniambia twende. Hivi njia ni ipi? Badala ya kuwaza kimoyomoyo, nilijikuta nikiongea kwa nguvu. Sasa mimi nitajua njia ni vipi wakati hata ninapoenda sipajui? Baba alijibu. Ah, baba nawe, mi najiongelea tu. Nimekumbuka mchezo mmoja hivi niliangalia jana. Mtoto anampeleka baba yake alipopoteza kanda mbili zake, halafu anamuuliza njia ilipo. Nilijitetea kitu ambacho hakipo. Mungu wangu, hapa hata sielewi njia. Mtaa tu sijui. Hivi kwanza hapa nampeleka wapi huyu mzee? Sijui nikimbie au nijifanye nianguke na safari yailike, maana nishachanganyikiwa, sijui hata ninakompeleka. Niliendelea kuwaza. Hivi huyo mzee anaitwa nani na anaishi mtaa gani, ili niangalie uwezekano wa kufika haraka? Baba aliuliza wakati mimi mwenyewe nilikuwa nawaza. Hivi nimewaza kwa nguvu kweli mpaka kusikia mbona kaniuliza moja ya swali nilokuwa nikijiuliza. Haki ya nani tena? Yaani mimi nitazimia. 1, 2, 3. Ah, wewe sina kuuliza. Baba aliniwahi kabla sijajiangusha. Baba, we tulia upelekwe sehemu yenyewe. Nimeenda jana tu, ukiniongelesha nitasahau njia, halafu tutapotea bure. Ilibidi nimnyamazishe baba. Kwa njia hiyo ili niweze kupata vizuri cha kufanya. Sawa mama, nimekaa kimya, haya twende. Babangu alinijibu. Ah, sio huko, njia hii huku, pitia huku, nishaanza kupakumbuka sasa. Nilimwambia baba baada ya kuona nataka kukatisha njia nyingine, akanifuata. Sasa niyo, mbona ukusema mapema kama ni maeneo ya huku? Tusingepata shida, tungepitia kule kule njia ya hospitali. Baba aliongea, lakini sikujua alikuwa akimaanisha nini. Kivipi baba? Vipi mtaa huku ushawahi kufika? Mbona unaonyesha kujua? Nilimuuliza bila kuelewa alichokuwa anamaanisha. We mwehu nini? Kwa hiyo hata mitaa nyumbani kwenu huijui? Nyumba tunayokaa si ile pale mbele? Baba aliongea huku anainyoshea mkono nyumba tuliokuwa tunaishi. Nilipoangalia vizuri, niligundua ndo nyumba yetu. Abe? Nilijikuta nikiitika bila hata ya kuitwa. Nilianza kuwaza, nitafanyaje? Nitaelekea wapi? Unaitikia nini? Haya, nionyeshe hiyo nyumba iko wapi? Baba alianza kuongea kwa ukali. Nikajua siko salama kabisa. Ah, yani nikiwa hapa nyumbani ndo napakumbuka vizuri. Ndo maana tumekuja huku ili safari ianzie huku.
Nilidanganya, ila ukweli ni kwamba sikujua hata nilipokuwa nikienda, na wala nilikuwa sijajua kama ni mitaa nyumbani kwetu. Wenio, usitake kunichezea wakati nimemwacha mke wangu kitandani amelala peke yake. Basi baba, unaonaje turudi alafu tutakuja siku ukipata muda na mama atakuwa ashapona. We mwehu nini? Ulifikiri nikianzisha safari nitaishia kati? Ningekuwa na nia ya kuishia kati nisingejisumbua kuja. Ongoza njia mwehu wewe, unipeleke na tena ufanye haraka. Baba aliongea kwa hasira. Niliziona kabisa ujanja wote uliniishia. Nilianza tena kuongoza kurudi tulipotoka bila kujua ninapoelekea. Niliwaza nitampeleka wapi baba yangu ili arudishe imani hata kidogo tu juu yangu. Baba, ni mbali kwa miguu, hatufiki leo, nilimwambia. Ehe, kwa hiyo tuchukue bodaboda, kuna 10,000 imebaki hapa, nitalipia. Baba hakujibu. Nilijua ameshakasirika. Bila uoga niliita bodaboda na kumwambia baba apande. Mwanzoni alikuwa hataki, ila baadaye alipanda. Tupeleke hapo Mbezi Samaki, nilimnong'oneza bodaboda aliyekuwa amenibeba mimi. Nilimwambia atangulie yeye ili baba na mwenzie wafuatie nyuma. Sawa bosi. Bodaboda aliitikia na safari ikaanza. Nilimwelekeza mpaka tukaenda kusimama nje ya nyumba nzuri yenye geti kubwa na zuri. Palikuwa ni kwa kina Viki. Ndo hapa eh? Baba aliuliza. Nikamjibu ndiyo, ni hapo. Haya, gonga haraka tuingie sasa. Nilibonyeza kitufe cha kengele. Nimekwambia ugonge, unajishikisha ukuta hapa, nitakucharanga. Baba alianza tena kunifokea. Hapana baba, nimeshagonga. Umegonga wapi? Mbona sijaona? Nimebonyeza hapa, kengele italia ndani, watanisikia na kuja kufungua. Ole wako unidanganye. Baba aliongea, na baada ya muda kidogo alitokea mdada ambaye sikumfahamu kabisa. Shikamoo mzee. Yule dada alimsalimia baba. Marahaba binti. Karibuni ndani. Hapana, mi nina shida na baba mwenye nyumba, hebu niitie. Baba mwenye nyumba? Mbona hapa hakuna baba mwenye nyumba? Yule binti alijibu, kisha baba akanigeukia kwa hasira. Nilitamani nimkimbie, maana nilijua kitakachofuata hapo hatotaka tena kunisikiliza. Mpenzi msikilizaji, na huo ndio mwisho wa sehemu ya 7. Je, sehemu ya 8 Pamela atafanya nini? Atampeleka wapi baba yake? Atamweleza ni wapi alipopata pesa hizo? Basi usikose kufuatilia sehemu ya 8 na sehemu zingine zinazofuatia. Hii ni Shavu TV. Njoo tupeane shavu. Usisahau kusubscribe ili uwe wa kwanza kuona tunaporusha video zetu. Like kama unapenda kipindi hiki na vingine. Share na rafiki zako ili waweze kuona na kupata burudani hizi. Lakini pia acha maoni yako hapo chini kwenye upande wa comments ili nijue umependa au hujapenda, wapi nirekebishe na wapi nikazie. Nawapenda sana. Karibuni tena na tena.